Moja aina ya chopa ilianguka ghafla baada ya kusemekana kupata matatizo ya kiufundi na kusababisha kujeruhiwa kwa marubani wake wawili waliokuwemo ndani ya ndege hiyo. Marubani hao waliokuwa wakitoka kusini mwa Sudan katika eneo la Juba walinusurika vifo na badala yake kupata majeraha madogo madogo.
Marubani wa ndege hiyo aina ya chopa ambao ni raia wa Zambia walikuwa wakielekea nchini Tanzania. Ndege hiyo inayosemekana kutoka Juba kusini mwa Sudan ilikuwa imetua katika uwanja wa ndege wa Wilson kwa dakika chache kabla ya kupaa. Hapo ndipo ndege hiyo ilipopata hitilafu za kimitambo na kutua dakika chache tu baada ya kupaa saa 7:30 mchana. Kulingana na polisi, ndege hiyo ilikuwa inaelekea nchini Tanzania, eneo la Mwanza, kabla ya ajali hiyo iliyosababisha kuteketea kwa ndege hiyo. Hata hivyo, juhudi za wazima moto katika uwanja wa ndege wa Wilson ziliweza kuuzima moto huo na rubani pamoja na rubani msaidizi kukimbizwa hospitalini kupata huduma ya kwanza. Uchunguzi wa kwanza unaonyesha kuwa huenda ndege hiyo ilipata hitilafu ya kimitambo, ingawa uchunguzi wa kina ungali unafanywa. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la visa vya ajali za ndege, kisa cha hivi karibuni kikiwa ni kile kilichopelekea vifo vya waziri wa usalama George Saitoti na naibu wake Orwa Ojode waliofariki katika eneo la Kibiku huko Ngong. Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, kwingineko ni kwamba takwimu zinaonyesha kuwa kuna Wakenya milioni 26 walio na maradhi ya figo na Robert Kiprop ni mmoja kati ya Wakenya wengi ambao wanauguza maradhi hayo, hasa baada ya kumpa nduguye figo yake moja na baadaye wema wake ukawa ni wenye kumchongea na kupatikana maradhi hayo hayo. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Kila mara mbili kwa wiki Robert Kiprop hufunga safari ya kuelekea hospitali ili kusafisha figo yake katika hospitali ya Moi jijini Eldoret. Sio maradhi aliyojaliwa nayo, bali alipokuwa na miaka 20, Robert alimpa nduguye figo yake moja baada ya kuugua kwa muda mrefu. Lakini safari ya nduguye ikawa fupi na baadaye kuaga dunia mwaka 1994.
Nikakubali kwa hiari yangu ya kwamba lazima tuone ya kwamba ndugu yangu anapata uhai. Tukafanyiwa counseling, tukaanza kazi ya kufanya testing kama hiyo kidney, hiyo damu na nini na nini yote itakuwa compatible. Ikakuwa ya kwamba itakuwa vizuri.
Mkarimu hata kwa community. Amesaidia watu wengi.
Maradhi hayo yakawa kama jinamizi, huku babake akilemezwa na maradhi yayo hayo yaliyomwangamiza kakake, kuongeza idadi ya watu Robert aliyopoteza kwenye maisha yake kwenye mikono ya maradhi hayo.
Wakati mrefu ukishatoka umeenda dialysis unachoka, baada ya hiyo unakuja uketi nyumbani au ufanye kazi yote. Huwezi kuweza kufanya kazi ya kukuletea manufaa ya kipesa ama hauna nguvu ya kufanya hiyo kazi.
Ni ugonjwa uliogharimu familia yake, kando na kumfanya abadilishe mienendo yake ya kula. Endapo ukarimu wake ndio kisingizio chake cha kupata ugonjwa huo, Robert pamoja na mkewe na wanawe wawili wanaimani kuwa serikali itawazingatia wagonjwa kama yeye. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.
Naam, tukijitosa kwenye ulingo wa kisiasa ni kwamba huku uchaguzi mkuu ukiwadia, wagombeaji wa kiti cha urais walikuwa katika kaunti tofauti humu nchini wakifanya kampeni zao pamoja na kunadi sera za vyama vyao.
Mapema leo mgombea wa kiti cha urais Raphael Tuju ametetea uamuzi wa IEBC kusitisha mpango wa kuandikisha wapiga kura kwa mfumo wa elektroniki,
I'm sure that if government, if the cabinet and parliament work together, they could be able to provide some exceptions so that at least we have a credible electoral process.
akisema ingawa tume hiyo iko huru katika utendakazi wake, michakato ya kutoa zabuni bado inadhibitiwa na serikali. Naye mgombeaji wa kiti cha urais Peter Kenneth alikita kambi katika mji wa Ongata Rongai, ambapo aliwashauri wananchi kuwapiga msasa wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali za uongozi wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
I think there are two horses, but it will be about the performing horse and the non-performing horses. Ni uongozi ambao unatakiwa kufanya kazi na wale ambao hawawezi wawekwe kando.
Wengineko, viongozi katika eneo la Kajiado wamemteua mgombea wa kiti cha urais tiketi ya chama cha RBK James Ole Kiyiapi kama kiongozi ambaye watamuunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao ambao walikongamana katika eneo la Magadi katika kaunti ya Kajiado Kaskazini wamesema kwamba watamuunga Ole Kiyiapi mkono kwani ndiye kiongozi anayeweza kuleta mabadiliko nchini. Akihutubu kwenye kongamano hilo, Kiyiapi amesema atahakikisha kuwa analeta maendeleo nchini iwapo atateuliwa kama rais.
I want to give the Maasai a very clear message that we need to be united as a community and also as part of Kenya.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.
Kina mama katika kaunti ya Nyeri walijumuika pamoja katika hospitali ya Outspan kwa warsha ya kutoa mafunzo kuhusu jinsi ya kunyonyesha watoto. Zaidi ya kina mama 40 walifunzwa namna ya kuwawezesha watoto wao kupata afya njema kupitia hali hii ya kunyonyesha watoto kwa muda ambao unaopendekezwa wa miezi 6. Carol Nderi ametuandalia taarifa hii.
Kumnyonyesha mwanao kikamilifu ni mojawapo ya zawadi kuu unayoweza kumpa malaika wako, kwani hii ni kinga thabiti dhidi ya magonjwa mbalimbali ambayo huwanyemelea watoto wachanga. Japo wengi wanafahamu kuwa mtoto anastahili kunyonya kwa miezi 6 mtawalia, sio wote hutekeleza hili. Na hili ndio funzo kuu lililotolewa kwa kina mama katika warsha moja iliyoandaliwa katika hospitali ya Outspan mjini Nyeri, ambapo kina mama walijumuika na washikadau kwa mafunzo maalum kuhusu kunyonyesha watoto.
That 6 months of breast milk alone is healthy. We've reduced rates of pneumonia, we've reduced rates of diseases between 0 and 5 years.
If they miss proper nutrition at that particular age, it will affect them for life. If, like, for example, if a baby doesn't get enough iron, they'll get anemic. And then iron also helps in things like brain development.
Agnes Wachira ni mama ambaye amejikakamua kumnyonyesha mwanawe kwa njia inayofaa, japo haikuwa rahisi kutenga muda wa kufanya hivyo huku akihitajika kutekeleza majukumu yake kazini.
Every time I'm leaving the house, I make sure that I leave enough supply for the baby. I also sensitize the house help on how to clean the items that are going to be used to feeding the baby. And that's how I make sure that my baby is feeding entirely on breast milk.
Unaweza toa asubuhi ama utoe jioni. Tena tunakuuliza aje, hii maziwa ukitoa una facility gani ya kustore? Because watu ni different. Kuna wale hawana fridge, kuna wale wako na pot.
Dhana kuu imekuwa kuwa kina mama walio na virusi vya ukimwi hawastahili kuwanyonyesha wanao, lakini katika warsha hii ujumbe maalum ulitolewa kwao.
During the delivery period we take care with the CS, and then postnatal we give you treatment and we give the baby. So we try to take care of your viral load from antenatal, delivery and postnatal. So we're telling you to breastfeed. We're telling a mother to breastfeed. A mother, we already know that the chances of transferring to the baby very minimal.
Zaidi ya kina mama 40 wakiwemo waliojifungua wiki hii walipata mafunzo hayo ya bure kuhusu njia mwafaka ya kumnyonyesha mtoto na kumwandaa kwa ulimwengu huu. Carol Nderi, KTN Leo, katika kaunti ya Nyeri.
Siku hizi imekuwa lazima kina mama wahamasishwe kunyonyesha watoto.
Naam, ni swala lenye uzito bila shaka, hasa ikizingatiwa kwamba mtoto anahitaji maziwa ya mama moja kwa moja na kina mama wanahitajika kwenda kutekeleza majukumu yao ya kikazi. Sijui swala hili kina mama kama nyinyi mnali.
Siku hizi tunanunua pump, wakamua usiku kucha, asubuhi wakamua, waweka kwa friji, wamwachia msichana wa kazi. Sasa utanyonyesha saa ngapi?
Sasa mtoto unamfananisha sana na ndama, sio?
Hata ndama mamake iko hapo kila siku. Pump yenyewe zaidi ya shilingi 5,000 nakwambia. Kwani haujaambiwa kwako inunue?
Ni mambo hayo ya teknolojia na kwenda na wakati.
Mambo nakwambia.
Sio tumetuandalia nini zaidi, Sabina?
Kweli. Basi kwa sasa tuna methali, kisha tutarejea na makala kuhusu walemavu. Taarifa hii ya cheucheu la Kizeteta imeibua hisia kali tangu wiki iliyopita kuhusu jinsi wanavyochukuliwa na serikali na fedha zao kupotea.
Na mtazamaji usiende mbali, hebu tupate methali ya leo. Aisifue mvua imemnyeshea.
Methali hii ina maana kuwa mwenye kulisifu jambo au uzito wake amelishuhudia. Methali hii inaweza kulinganishwa na ile adhabu ya kaburi, aijuaye ni maiti.
Naam, karibu tena. Watu kadhaa wanazidi kujitokeza kuweza kuwasaidia walemavu wasiojiweza, ilhali pesa zinazostahili kuwasaidia zikifujwa kama ilivyofichuliwa na mwanahabari wa KTN katika makala maalum ya Chauchau la Kizezeta. Kutokana na hili, familia kadhaa mjini Mombasa ama familia moja kutoka mjini Mombasa imejitokeza na kuahidi kuelimisha watoto waliobakia mayatima na ambao mmoja wao pia ni bubu. Hiyo ni kando na kuwapa msaada wa vyakula. Familia hiyo inahimiza watu zaidi kuthamini utu na kuwasaidia wasiojiweza. John Juma kutoka Mombasa na maelezo zaidi.
Baada ya runinga yako ya KTN kuangazia utapeli katika hazina ya walemavu na hata kugusia familia hii ya mayatima na ambayo pia inazongwa na ulemavu, watu mbalimbali wanajitokeza kusaidia,
It's not their wish to be here. And there's someone somewhere who had the ability to help them, but instead put the money in the pocket. For us, the most we can do right now, we are ready to pay the fees for the small kid and the other brothers, as long as they make the final decision. We're not the only ones who are touched by this. I know there are millions out there, and they saw this. Kama mtu amepatiwa kitu asaidie mtu ambao ajiwezi. Afadhali hiyo kitu ikutoke rohoni, saidia yule maskini, baraka yako itakuja mara 100 kuliko kutumia zile pesa za wale watoto. Inauma mtu akichukua pesa na kuambia mtu nitakupatia asilimia fulani kutokana na ile pesa ambayo itakusaidia. Angalia kijana ambaye amelala hapa, nimemwona vizuri. Watu wakiona kwa TV wanaona tu kwa TV hivi. Sawa, wakuja hapa waone vizuri. Huyu kijana muone venye amelala hapa. Na ukiangalia kwa roho zetu tunajua pesa zao ziko mahali, lakini huyu mtoto amelala hapa hawezi saidika. Nimeuliza familia yake, hawajaimpeleka hata matibabu, hata hawajui ni shida gani ya kichwa ambayo ako nayo.
na wanalohimiza ni kwamba wengi wajitokeze kusaidia, kwani mtu ni utu.
Another 2-5 more people like us join together, try to find out kids like this and help them around.
Na wanasema kusaidia kwao si kwamba wao ni matajiri, bali ni kuguswa. John Juma, KTN, Mtongwe.
Na bila shaka ni jambo la kusikitisha kwamba fedha ziko pahali, lakini wale ambao wanastahili kuzipata wanaendelea kukanganywa na maisha kwa kukosa msaada huo. Basi muungano wa walemavu nchini nao Kenya UDPK wamekanusha madai yaliyotolewa kwamba wao wanafuja fedha kama ilivyodhihirishwa katika makala ya Jicho Pevu ya Chau Chau la Kizeteta, wakisema kuwa hawana ofisi nyingine nchini Kenya kama ilivyodaiwa kwenye taarifa hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa muungano huo UPDK Oliver Omondi, wale wanaojisajili kwenye kaunti nyingine wakitumia jina la UPDK ni wanachama tu na wala sio matawi ya muungano huo, wakiongeza kuwa wako tayari kukaguliwa ili kubaini kama kuna ufujaji wowote wa fedha uliofanyika kwenye muungano huo.
Bwana Ezekiel Kemboi, Brim Kipruto, hao watatu ndio tunaombea kabisa watuletee siku ya leo.
Sisemi nimefurahia kwa maana at least Kenyans tunaendelea kulose, lakini we are hoping for the best because tunatarajia leo jioni huenda mambo ikakuwa mazuri.
Bidii tu wanafanya na tuna hope zile game zimebaki watafanya vizuri na tutafurahia tu. Bado tusi lose hope.
Na mtazamaji, utatuia radhi kwa mkanganyiko huo wa picha, lakini tukiachana na taarifa hiyo tuelekee katika taarifa nyingineyo inayofungamana na ulingo wa kisiasa, ambapo Waziri Mkuu Raila Odinga hii leo aliandaa ama alifanya msururu wa mkutano katika maeneo ya Kibera, ambapo alisema hana haja ya kulumbana aliyekuwa mshauri wake wa zamani Miguna wa Miguna. Raila ameyasema hayo hivi leo katika eneo bunge lake la Lang'ata alipokuwa akihutubia wafuasi wake katika uwanja wa Kamkunji huko Kibera. Franco Tieno ametuandalia taarifa hiyo ya kampeni ya kisiasa, ambapo hii leo Raila na Musalia Mudavadi walifanya kampeni zao tofauti katika eneo la Nairobi.
Waziri Mkuu Raila Odinga aliandamana na wandani wake wa chama cha ODM kwenye mkutano wa kampeni hapa Kibera. Ni mkutano wa kukutana na wapiga kura wake katika eneo bunge la Lang'ata, alikoandamana na kakake Oburu Oginga aliyemtaja Raila kama aliyepitia mengi katika historia ya maisha yake ya kisiasa.
Unaona Raila akienda tu China kidogo, akirudi barabara inajengwa.
Akienda huko Uingereza kidogo, akirudi pesa imekuja, barabara inajengwa, sitima inajengwa, tisio ni infrastructure.
Raila aliitumia fursa hiyo kupuuzilia mbali yaliyotajwa dhidi yake na mshauri wake wa zamani Miguna Miguna ndani ya kitabu cha Miguna kilichozua cheche za maneno hapa na pale.
Juzi mliona wazimu kama amechukua nguo zangu mimi, lakini mimi niliamua kutofuata wazimu, nikakataa kufukuza wazimu, nikasema ni nguo ninunue nguo nyingine. Nimefanya makosa, nimefanya makosa. Waje wazimu anahitaji matibabu. ODM, ODM.
Tulipoleta katiba mpya, wale wale walisimama na kupinga, na sasa hivi wanataka kutuletea nini? Historia ya wale wote ambao walikuwa White K92 tunawajua.
They interfered with ODM. They paid some people to leave ODM. Now they are even interfering with the electoral process. We will not allow them. Sema, we will not allow them. We will not allow them. Hatukujui uko wapi. Hapo jana ni Ford Kenya, leo yake ni UDF. Utuambie chama yako ni gani?
Upande mwingine, naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi alikuwa katika maeneo bunge ya Dagoretti na Westlands kuendeleza kampeni ya chama chake cha UDF. Ni msafara ulioanzia Satellite baada ya kuhudhuria ibada ya maombi katika kanisa la Gospel Revival Center na kisha kufungua ofisi mpya ya UDF katika eneo la Kongo Kawangware. Kilele cha mkutano kilikuwa uwanjani Kiunguni hapa Kangemi, ambapo wabunge kadhaa walioandamana naye waliendeleza siasa za kampeni ya urais ambao Mudavadi anaosisitiza kwenye ziara yake.
Kila sehemu ya Kenya ambayo tumetembea, chama cha UDF kina wafuasi kila kona.
Mimi sipendi ukabila, ndio nikiangalia kati yenu wengi wenu mimi najua nyuso zenu. Wewe kama uko hapa kijana kutoka kwetu Mluya, nataka unisikize leo. Wewe kama ni mtoto wa ndugu yangu, na wewe kama upendi Mjaluo, kama upendi Mkikuyu, kama upendi Mkalenjin, kama upendi Mkamba, kama upendi Mhindi, kama upendi vijana wa Kenya wengine, then you are not my brother.
Wakati tulikuwa kule nje tukiangalia hata kule ODM, tulikuwa tunaona Mheshimiwa Musalia kama mtu ambaye anaweza kuweka nchi yetu pamoja ukilinganisha na wale wengine ambao kwa wingi wanakimbia kwa makabila yao kwenda kuambia makabila yao ya kwamba tutamalizwa.
Struggle to ensure that all our children go to school.
Nimetoka kule Kawangware mpaka hapa, nimejionea drainage ni mbaya, maji hakuna, barabara za kindani ni mbaya. Tukiwa na hali mbaya ya hatari, hata gari la kuzima moto halitafika haraka.
Jumapili ya leo Musalia Mudavadi aliendeleza kampeni zake kuanzia kule Riruta, Kawangware, hatimaye akamalizia katika uwanja huu hapa Kangemi, akisema kwamba kwenye uchaguzi mkuu unaokuja yeye angependa kumaliza kwenye ushindi huo, akisema kwamba atashinda kwenye awamu ya kwanza. Frank Otieno, KTN Leo, Jumapili.
Na tukirejelea taarifa kuhusu walemavu, muungano wa walemavu nchini Kenya UDPK umekanusha madai yaliyotolewa kwenye makala ya uchunguzi wa Jicho Pevu kwa jina Chao Chao la Kizeteta, wakisema kuwa hawana ofisi nyingine nchini Kenya kama ilivyodaiwa kwenye taarifa hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa muungano huo Oliver Omondi, wale wanaojisajili kwenye kaunti nyingine wakitumia jina la UDPK ni wanachama tu na wala sio matawi ya muungano huo, wakiongeza kuwa wako tayari kukaguliwa ili kubaini kama kuna ufujaji wowote wa fedha uliofanyika kwenye muungano huo.
Tungependa kuangazia swala la mashirika tofauti ambayo yaliangaziwa katika hiyo habari.
Kulikuwa na mashirika tatu ambayo yalikuwa yameunganishwa pamoja. Kulikuwa na National Council of Persons with Disabilities, kukawa na the Board of Trustees wa National Development Fund for Persons with Disabilities, na kukawa na UDPK. Tungependa kusisitiza ya kwamba haya mashirika yote matatu yako tofauti. Mashirika hayo mawili wanafanya kazi pamoja kwa sababu wako chini ya sheria moja. UDPK imesajiliwa kama shirika la walemavu kupitia ofisi ya msajili wa mashirika. Kwa hivyo kazi yetu na kazi ya council ni tofauti kwa sababu council ni mkono wa serikali na sisi yetu ni mkono wa civil society.
Naam, mara nyingi katika maisha yetu kama wanadamu sisi hukutana na changamoto, lakini lilo muhimu ni kuweza kukabiliana nalo na matatizo kama haya pindi yanapojiri. Ni uamuzi uliofanywa na Paul Kiragu aliyepofuka akiwa mtu mzima na kuhisi kwamba ndoto yake ilikuwa imekatizwa ghafla. Katika makala maalum hii leo tuna mwanahabari wetu Carol Nderi alizungumza na mwalimu huyo kutoka eneo la Othaya aliyedhani kwamba kumradhi, alizungumza na mwalimu huyo kutoka eneo la Othaya na kumweleza mengi kuhusu maisha yake na panda shuka alizopitia baada ya kupofuka.
Simon?
Ukimwona kwa mara ya kwanza utadhani ni mwalimu wa kawaida anayeendelea na shughuli zake za kufundisha wanafunzi kama kawaida.
N is made up of what are the four objectives of the UN?
Lakini kwa umakini zaidi, Paul Kiragu amekuwa akiishi na ulemavu huu wa kutoona, yani upofu. Lakini kwake kutoona sio kizingiti cha yeye kushindwa kutekeleza wajibu wake au hata kuafikia ndoto zake maishani. Kwa sasa Paul ni mwalimu katika shule hii ya Kariko. Kinyume na matarajio ya wengi, shule hii ni ya wanafunzi wasiohitaji masomo maalum.
The UN has six or six branches that assist us to achieve its not the noble aim that it has been given. Eh? Yes.
Kwa Paul mwenye umri wa miaka 47 hakuzaliwa kipofu na hata alikuwa na ndoto za kuwa padre wa kanisa Katoliki. Haya yote yaliyoishia katika kaburi la sahau baada ya kupoteza uwezo wake wa kuona miaka iliyopita.
Wakati huo, na nikaingia kwenye kidato cha kwanza, nikasoma mpaka kidato cha nne, lakini kabla ya kukikamilisha kidato hicho nikapatwa na shida ya kuumwa kwa kichwa, ambapo nilienda kwenye hospitali na baada ya kutizamwa ikaonekana kwamba nilikuwa nishapata shida ya kuwa kipofu.
Jambo lililobadilisha mkondo wa maisha yake hadi wa leo. Bila shaka kupofuka macho ukiwa mtu mzima kuna tatiza zaidi ya yule anayezaliwa na ulemavu huu. Kwa Kiragu ilibidi ajikakamue hata zaidi kuishi maisha yake mapya.
Kwa kweli ilikuwa kazi gumu kuweza kujifundisha mambo ya upofu, na lakini kama vile Waswahili wanavyosema, mpofukia ukogweni hana shida nyingi sana. Mambo mengi sana ambayo nilikuwa nimeweza kuyafanya nikiona niliyatoa upande huo nikaleta kwenye upofu wangu na ikanisaidia sana, japo palikuwa na matatizo mengi.
Yeye ni mwalimu aliyeajiriwa na tume ya TSC na anafunza katika shule ya umma hii ya msingi ya Kariko iliyoko Othaya katika ngome ya Rais Mwai Kibaki.
International Court of Justice.
Sio rahisi kuwafunza watoto wanaoona iwapo wewe ni kipofu, ila mwalimu huyu anayefunza kutumia mtindo mahususi unaofahamika zaidi kama Braille amejaribu juu chini kujipa nguvu na moyo.
Assembly's headquarters.
Kazi yangu ni kujitayarisha kwa mapema kabisa, ati nikiingia kwenye darasa nimejiandaa vizuri na vilivyo. Watoto wa hapa nao huwa wananisaidia sana kuweza kufanya kazi yangu,
He amazes a lot of people because being a public school, you may wonder how he came to be a TSC teacher in a public school.
Changamoto zinazomtatiza kidogo ni wakati silabasi inabadilishwa, kwani analazimika kunakili upya nakala zake za Braille na sio kazi rahisi.
isipokuwa siku hizi somo hili ambalo mimi huwa ninalifundisha la social studies huwa lina mabadiliko mengi kwa vile nchi inavyoendelea. Kunaweza kukawa na the coming of the new constitution. Mambo yale huwa Nitatiza kidogo kwa sababu mambo yale hayajawekwa kwenye braille.
Huwa tunamsaidia sana sana ikifika wakati wa mtihani, hapo walimu wote wanaingilia, tunagawana karatasi zake, tunasahihisha. Yeye tu yake tu ni kwenda tu nyumbani na kurekod.
Kuwa watoto ni watoto tu, nina hamu ya kujua iwapo kunao humtatiza darasani kinidhamu, haswa wakifahamu vyema mwalimu wao hawaoni, japo anatambua kila mmoja kwa sauti zao.
Watoto ambao huwa wananisumbua ni kama vile tu mwalimu mwingine. Ninaweza kuangalia vizuri, na japo wana nidhamu nzuri shuleni huwa hawanisumbui sana, isipokuwa wale watoto ambao ni watudu kama vile kwenye madarasa ya walimu ambao wanaweza kuona.
Unawajua vizuri kwa majina?
Naweza kuwatambua kwa majina yao, nimeshatambua sauti zao.
Anafunza darasa la 6, 7 na 8 na anasema japo ndoto yake ya kuwa padri wa Kikatoliki ilikatizwa, ana ari ya kujitolea kuwa mwalimu bora, mume mwema na baba mzuri kwa wanawe wanne. Bila shaka wengi watashangaa na kujiuliza ni vipi mwalimu kipofu ataweza kuwafunza na kuwaelimisha wanafunzi wanaoona. Lakini Bwana Kirago ametuonyesha kuwa yote yanawezekana, kuwa upofu wake sio kizuizi, na anatueleza kuwa mlima huu angali anaukwea. Carol Nderi, KTN Leo, katika shule ya msingi ya Kariko, Othaya, kaunti ya Nyeri.
Naam, bila shaka ni taarifa yenye kujenga kwa matumaini kwamba unapokuwa mlemavu sio mwisho wa kutimiza yale uliyopania kuyatekeleza maishani. Naam, tukiachana taarifa hiyo sasa tuelekee katika ile safu ya kila Jumapili ya vioja na viroja, ambapo huku mashindano Olimpiki ya kinoga ni kwamba wale walioshindwa kwenda kujionea michezo hiyo jijini London hawajafa moyo, kwani baadhi wanajifurahisha kwa kuangalia tu michezo hiyo ambayo huwaacha wengi na machozi ndoo tele. Jionee vioja na viroja vya Olimpiki katika makala ya vioja na viroja.
Ni msimu wa michezo ya Olimpiki duniani, na kwa kuwa sio wote wanaweza kwenda London, basi wengine wameghairi, wacha pia hawa wajaribu kuwa wana Olimpiki. Sasa wanaifanya mitaani michezo hii. Kuna ya kuogelea.
And a grooving, rolling and a strolling, damn! Splish splash, I was taking a bath long about a Saturday night. Yeah, rubbed up, just relaxing in the tub, thinking everything was alright. Well, I stepped out the tub, I put my feet on the floor, I wrapped the towel around me and I opened the door. And in a splish splash, I jumped back in the bath. Well, how was I to know?
Sasa sijui ukimtazama mpiga mbizi mwenye ujuzi kwenye televisheni yako, pia we unadhania ni kazi rahisi? Unapojaribu unajifunza kwamba kama huna ujuzi unakaribisha ajali. Ouch! Na haieleweki kwa nini unashuhudia mwenzako akipata ajali, kisha wewe unarudia makosa hayo hayo.
Oh my God! Oh, face plant, God damn it! Oh my God. Oh my God. Oh.
Au ndio raha ya mchezo? Bila shaka sasa unaelewa kwa nini wanaoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki hufanya mazoezi kwa miaka 4 kabla ya kuingia uwanjani. Michezo ya Olimpiki ijayo itakuwa Brazil. Jitayarishe ujisajili, usifanye ajali nyumbani kwako.
Splish splash, I forgot about the bath. I went and put my dancing shoes on. Yeah, I was a fishing and a splash, reeling with the...
Ndiposa wanasema mambo mengine si ya kuigwa, kila mtu na fani yake.
Mengine utajaribu tu bwana.
Si ya kujaribu, kwa sababu ikiwa fani yako na wanahabari ujiingize katika fani isiyokuwa yako, bila shaka uweza ukateleza tu kama tulivyoshuhudia kwenye taarifa hii.
Labda ukijaribu utakuta la kumbe fani ile ambayo ndio barikia nao ndio hii nyingine, kipawa hakijaonekana.
Una kipawa ambacho hakijaonekana. Ni makala ya vioja na viroja ambayo hujia kila siku ya Jumapili papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo Jumapili.
Basi usiende mbali, tunarejea na michezo ambapo leo tunatarajia Elizabeth Andiego Kushiriki katika ndondi. Tutakuwa tunaeleza vipi Wakenya walishindwa na Mo Farah wa Uingereza na mengine mengi.
Hiyo jambo ya mama na mama kuoana, well, zamani ilikuwa afadhali kwa sababu ilikuwa ni watoto, anataka tu watoto kutoka kwa huyu mama mwingine. But ya leo saa hii wakati huu is demonic, na mimi sikuwezi kusupport mama oe mama kwa sababu ina encourage wizi. Mama inabidi aende anyemelee mwingine ndio ajitosheleshe. Hii ni demonic, hii ni kama kupromote shetani. Kwa hivyo hiyo kitu mimi nimekataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Are you 100% protected? Studies show that only Dettol Original Soap has 100% more germ-fighting power against illness-causing germs than regular bar soaps, even versus other hygiene bar soaps. Be 100% sure with Dettol.
African Dishes in association with Golden Fry.
Deep fried chicken. Ingredients: 8 chicken drumstick pieces, half a cup all-purpose flour, salt and black pepper to taste, 1 egg beaten, 1 cup breadcrumbs, Golden Fry oil for deep frying. Directions: Boil the chicken pieces for about 20 minutes or until they float. While the chicken is boiling, prepare 3 bowls as follows. With flour, salt and black pepper, with the beaten egg, with the breadcrumbs. Once the chicken is ready, drain it, set aside to cool. Once cooled, roll the chicken pieces first in the flour mixture, then egg, and finally the breadcrumbs. In a deep frying pan, heat the Golden Fry oil until hot. Then add the evenly coated chicken pieces to the already hot oil. Deep fry for 5 to 10 minutes or until golden brown. Serve hot with chips and coleslaw salad. Golden Fry. Fries more, lasts longer.
From the city to the highway, from the off-road to the open road.
The Nissan Hardbody Double Cab, also known as a Toti, is a one-ton pickup that has stood tall amongst its peers for sheer strength and outright durability. The Atoti can run for thousands of kilometers even on the toughest terrain with affordable maintenance bills. With its 2.5-liter common rail turbo engine, the Atoti is African-built and tough vehicle.
Nani kama Nissan?
Nafurahia undugu na uko wetu.
Tell me, my dear, will you be able to do it? I hope that you don't make the same mistake like you did. For this entire month, you'll have to survive on milk and fruits.
Lajwanti, I just wanted to...
When Lajwanti doesn't want to talk to you, why do you keep troubling her all the time?
I can see you are creating the problems. You should not be doing this.
Your Big Brother Star Game contestant, Prezzo.
Do you like what you see on your screen? Me King Wamapozi. PR Easy was CMB. They said I fell off, they must be joking. Big Brother is all about entertainment. I was born to be an entertainer. Prezzo is cool, calm, collected, but misunderstood. I'm braggadocious, I'm self-confident. I make a lot of people laugh, so I guess I have a good sense of humor. Ladies love me, girls adore me. I mean, even the ones who never saw me. I know you love my style. This whole experience is going to give people like a chance to see the other side of Prezzo. So, I'll let people be the judge of that. I can't stand fake people. I have no strategy. I'm just going to be myself. I'm a real person. Life is like a mirror. You look into a mirror, you smile, you get a smile back.
Big Brother Africa, refreshed by Coca-Cola.
Last year, it set Nairobi on fire. This year, it will take you to the stars. The Kids Festival, 11th August, starting 8 a.m. with entertainment from Nameless, Mad Tracks, Emmy Kosgei, Susanna Owio, Yunasi, and Jimmy Gait. All this fun and games and lots of giveaways. Churchill, MC Jesse, Eric Omondi, Ayeya, and Zangalewa will tickle you all day long. Parents, Zuku will connect you to an amazing world of entertainment. Get your tickets now at Pizza Inn, Carnivore, and Naivas at 200 bob for parents and 300 for kids. Kids Festival, sponsored by Zuku, Blue Band, Kenya National Library Services, Naivas, Chase Bank, and Laugh Industries.
Pobre corazón decepcionado, te quedaste acostumbrado a otra forma de querer. Pobre porque nadie te ha enseñado que en la vida ganas más cuando se aprende a perder.
Y es que nadie nació con instructivo para amar. Nadie
aprende a ser feliz y no llorar. Pobre corazón que con el frío te abrigaste de egoísmo intentándote curar.
Tienes que acordarte de vivir, de arriesgar y de sentir para volverlo a intentar.
And look who's got great hair. Now wigs are just for fun.
New anti-breakage oil moisturizer.
We are dark and lovely.
Naam, karibu kwenye spoti. Mwanandondi wa Kenya Elizabeth Andiego alishindwa kufuzu kwa raundi ya pili katika pigano lake dhidi ya Marina Volnova kutoka Kazakhstan. Andiego ambaye alikuwa Mkenya wa pekee katika kitengo cha wanawake alipata alama 3 katika raundi ya kwanza huku mpinzani wake akipata alama 6. Marina pia aliongoza katika raundi ya pili ambapo alipata alama 5 dhidi ya alama 3 za Andiego. Andiego hakuwa na bahati katika raundi ya tatu kwani alipata alama 2 pekee kisha alama 3 katika raundi ya 4. Na Wilson Kiprop alikuwa amejikwaa kabla ya finali za hapo jana za mbio za mita 10,000.